Huduma nzuri. Nimeshawishika kuja kuchangia damu kwa sababu ili kuchangia wenzetu wanaopata ajali, wazazi vile vile, kama hivyo.
Ikiwa Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 47 tokea kuasisiwa kwake hapa nchini, sehemu mbalimbali wanafanya shamra shamra za maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 47 kwa aina yake, ambapo jimbo la Jang'ombe kisiwani Unguja wameamua kufanya bonanza la sherehe kwa kutoa huduma mbalimbali za afya. Akiwa katika shamra shamra hizo za kuzaliwa kwa CCM, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa ambaye ni mwenyekiti wa UWT Taifa na mlezi wa CCM mkoa mjini Kichama, Maria Pius Chatanda, amewapongeza viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Jang'ombe kwa kufanya utofauti wa kusherehekea miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM pamoja na kupongeza viongozi wa nchi kwa jitihada zao katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Nawapongezeni sana kwa jambo hili mlilolifanya, lakini niwapongeze vile vile kwa namna mlivyoandaa hapa na ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Mmeandaa wananchi wanakuja kupimwa, kujua afya zao. Kwenye ilani imeandikwa, imesema tutahakikisha kwamba tunawapa wananchi wetu afya, na ndio maana mnakuta hata rais wetu Dr. Hussein Mwinyi amejenga hospitali katika Zanzibar, katika kila wilaya, amejenga kwenye kata, jimbo, amejenga kwenye majimbo, kajenga kwenye mikoa, amejenga hospitali za mikoa. Ndugu zangu, serikali yenu hii hususan Dr. Hussein Mwinyi amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anajenga hizo hospitali ili wananchi wake waweze kupata tiba, kuondokana na maradhi mbalimbali ambayo wanayapata. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kujisifia, tunayo kila sababu ya kumsemea rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Lakini tuna kila sababu ya kumsemea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye leo nimefarijika kuja kwenye eneo ambayo anasema anatoka hapa. Na mimi nikirudi naenda kuambia mzee, nimeenda pale unakotoka, nimefanya mkutano pale, nimezungumza, nimekuta mambo mazuri, kwa maana viongozi wameweka mambo ambayo yanawahudumia wananchi. Mimi nawapongezeni sana kwa haya ambayo mmeyafanya.
Aidha, Chatanda amempongeza naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma kwa jitihada yake ya kusimamia mchezo wa nage hapa Zanzibar.
Nimefarijika, nimeona michezo hapa. Michezo ni sehemu ya afya, vile vile iko kwenye ilani. Kwa hiyo kama ulivyosema naibu spika kwamba utauendeleza mchezo huu, utaendelea kuwaunga mkono vijana wa kike hawa, kwa sababu michezo ni sehemu ya ajira. Wanapofanya hivi wanaweza wakashtukia wamepata ajira. Kwa wengine walikuwa wanaona wanacheza tu, lakini iko siku mtakuja shangaa kwamba watoto wameshajiajiri katika mchezo huu. Michezo ni sehemu ya ajira, lakini wakati huo michezo ni afya. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenyekiti wangu wa CCM mkoa, naibu spika, kwa kuendelea kusimamia mchezo huu ili vijana waendelee kupata afya na baadaye kuendelea kujitafutia ajira kupitia michezo.
Akizungumzia kuhusiana na mshikamano katika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, Chatanda anasema.
Lakini kubwa, niombeni mshikamano. Wana mjini nawaomba mshikamano. Wana CCM nawaomba mshikamano. Mpendane. Hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi, mpendane. Wabunge wetu hao mmeona wanafanya kazi nzuri tu. Kuna haja gani wewe kwa pembeni sasa kuleta yale majiko ndo nini sasa? Haya, wewe ungekuwa umetanguliza basi hayo majiko. Fitina za nini? CCM oye! Na yule anajisikia. Ungepata wewe basi. Tushirikiane na wabunge wetu hawa, wanafanya kazi nzuri, wanawakilisha vizuri. Hakikisheni basi hata uchaguzi ujao kuna ubaya mkisema mnawarudisha watu wenu hawa. Hakuna. Mmenyamaza kwa sababu na nyie mna hamu. CCM oye!
Lakini hamu zenu hizo zishindwe kwa sababu wenzenu hao wanafanya kazi nzuri. Unajua haya makundi mnayoyazungumza ni pale mnapotaka kwenda kuingia mahala ambapo mwenzio unaona anafanya vizuri, kwa nini usimsifie?
Akimkaribisha mlezi wa CCM mkoa Mjini Magharibi, mwenyekiti wa CCM mkoa Mjini Kichama Talibu Ali Talib akawa na haya kuhusiana na shamra shamra za kuzaliwa kwa CCM.
Kwa nitakwambia karibu mara mbili jimbo la Jang'ombe, kwa sababu ndio jimbo nilitokea mimi Talibu Ali Talib, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo karibu sana, na nafikiri umejionea mambo mbalimbali. Mheshimiwa, nikupe siri ya jimbo hili. Siri ya jimbo hili mheshimiwa, unapotembelea, unapoongoza, basi ukitaka kutoa usitoe kwa ahadi. Hapa jimbo hili linapenda vitendo mwanzo, na ndio maana umeona kamesimama mbunge, kasimama mwakilishi, wamesimama madiwani, maneno yao mafupi sana, lakini vitendo ni vingi na umejishuhudia mwenyewe. Ni jimbo ambalo wanawapenda sana wananchi wao. Umejionea mwenyewe, wananchi wa jimbo la Jang'ombe wanatibiwa bure kutokana na viongozi wao. Umeona wenyewe wananchi wa jimbo la Jang'ombe macho yao wanataka wayaone, wamewatibu bure. Umejionea wenyewe michezo imechezeka hapa kwa vitendo kabisa. Na vile vile sio hilo tu, nilifanya ziara jimbo fulani, nikakuta jimbo hili walitoa majiko ya gesi mengi sana, lakini leo hapa nimeona wamepewa watu majiko ya gesi. Mheshimiwa, nikwambie majiko ya gesi yana siri kubwa sana ndani ya jamii zetu. Hapo nyuma, kabla hapajaingia majiko ya gesi katika nchi yetu hii ya Zanzibar, zilikuwa ndoa ndani ya majumba hazitulii. Mara kwa mara mama zetu wanaachwa kwa sababu ya mabuguza ya wanaume ukimcheleweshea kupika chakula. Kwa hiyo sasa hivi ndani ya mkoa mjini majimbo mengi yanatoa majiko ya gesi, ndoa nyingi ziko salama ndani ya mkoa wetu huu wa mjini. Kwa hiyo na hapa Jang'ombe sasa, na imani kubwa sana, badala ya miaka miwili mitatu wajane watapungua sana. Itakuwa mtu ukimuoa humuachi kwa sababu atakuwa na mtoto mzuri. Kwa mheshimiwa, karibu sana katika mkoa wetu wa mjini. Lakini kabla sijaondoka, tumeona mchezo wa nage hapa, ambao mchezo huu una historia kubwa sana. Tarehe iliyoanzishwa hatuijui sote. Ni mchezo ambao wamecheza tangu enzi za mabibi zetu. Lakini isitoshe, mchezo huu ulikuwa tayari katika utaratibu wa kuingizwa katika michezo ile ya kitaifa ndani ya Zanzibar. Natarajia kwamba hapa yupo naibu spika atauelezea kidogo, nitampa muda aelezee mchezo huu kwa sababu yeye ni mdau mkubwa sana kusaidia mchezo huu wa nage kwa vijana wetu hapa ndani ya mkoa wetu wa mjini na ndani ya nchi nzima ya Zanzibar. Lakini isitoshe hivyo, badala kuona mchezo huu una historia kubwa sana, naweza nikajisifia au nikajisemea kwamba ni kiongozi wa mwanzo kuutoa mchezo huu ndani ya Zanzibar kuupeleka Tanzania bara. Niliwachukua vijana 48 kwenda kucheza bara na wakafanikiwa kushinda sana. Mpaka sasa hivi utaratibu ule unaendelea, Zanzibar kuja kwenda bara na bara kuja Zanzibar katika mchezo huu wa nage.
Hussein Hassan Juma ni naibu spika wa Baraza la Wawakilishi, akapata nafasi ya kuzungumzia mchezo wa nage hapa Zanzibar.
Sitaki kuelezea historia kubwa sana kwa sababu mchezo wa nage una historia kubwa sana hapa Zanzibar. Na mimi najikumbuka tangu mdogo, nakumbuka sana wakati naambiwa nende, natoka Kikwajuni, naambiwa nende nikasuke ama Kadara na chanuo langu na mafuta yangu, lakini kila mtaa ninaopita nacheza nage. Hata ufikiri mpaka kufika huko ninakokwenda kusukwa, mpaka nirudi nyumbani saa ngapi, viboko vinanisubiri. Lakini bado mchezo huu nimekuwa na upenda sana. Mwenyekiti, baada ya vijana pamoja na mwenyekiti wa mkoa na wa wilaya waliponifuata wakaniambia tunataka tufufue mchezo huu, nikawaambia tuko pamoja. Tuko pamoja, nitahakikisha kwamba mchezo huu utakuwa. Na nashukuru sana kwamba mchezo huu sasa hivi sheria imeshatungwa na mchezo huu tunapambana kuhakikisha mchezo huu utakuwa ni wa kitaifa. Na kwa bahati nzuri sana tayari tumeshaanza kwenda Tanzania bara kushiriki katika mashindano ya mchezo huu.
Na kwa bahati nzuri Zanzibar tunaendelea, tunashinda vizuri sana. Wanawake tunasimama, tunahakikisha kwamba tunawasaidia vijana wetu katika sekta ya michezo ili waweze kwanza waweze kupata ajira, kwa sababu wanakuwa wapate afya, lakini vile vile inawasaidia vile vile kupata ajira na mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kanipa mwenyekiti kanipa mtihani kidogo, lakini huu sio mtihani. Manake hapa wamesimama wote wamesema kwamba kila mmoja atatoa kiasi fulani, na mimi niahidi, nadhani msaidizi wangu pale aangalie kama ana 200,000 basi niko tayari kuchangia mchezo huu.
Mbunge wa jimbo la Jang'ombe Ali Hassan Kingi pamoja na mwakilishi wa jimbo hilo Ali Abdul Gulamu wakawa na haya kuhusiana na shamra shamra za miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM.
Leo tunasherekea kwa kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, ambapo leo ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Chama cha Mapinduzi tunakwenda kutimiza miaka 47. Sasa kwa upande wetu jimbo la Jang'ombe tumekusudia kuadhimisha sherehe hizi kwa kuchangia damu, lakini kwa kufanya vipimo mbalimbali ambavyo kama tulivyofanya katika maeneo mengine imeonekana Mewani watu wanapima. Hii ni kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wana uhitaji wa damu, lakini vipimo hivi ni kujitambua kiafya kwa sababu ni muhimu. Kuna malaria sasa tumezuka, kwa hiyo tumepima vipimo hivyo vyote. Sasa tunafanya hili sambamba na kuwajali wajasiriamali. Tutatoa majiko hapa leo 200 kwa wajasiriamali ambao wenye biashara za mama ntilie au mama lishe au baba lishe. Na hiyo pia tumepanga litafanyika leo na iko hapa itafanyika. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuja kwa wingi, lakini tunawashukuru Wizara ya Afya kwa kutuletea hii timu hapa kuja kushirikiana na sisi. Nafikiri watu wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, lakini vidole vikiungana vinaweza vikavunja chawa. Kwa hiyo na lengo la kuchangia damu, kupata damu salama kwa ajili ya wenzetu, nao pia tutakuwa tumefanikisha na tutakuwa tumepata. Kwa hiyo tuwashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, lakini tunasema kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi na kidumu chama tawala, kwa sababu leo tumetimiza miaka 47. Miaka 47 tena unaanza kwenda katika uzee. Maana unatoka kwenye ujana unaenda kwenye uzee. Kwa hiyo nitoe tu shukrani zangu kwenu nyinyi vyombo vya habari kwa kufanikisha hili jambo. Lakini wananchi wa Jang'ombe nawaambia nawapenda sana. Na tunapoleta vitu kama hivi wajitokeze kama walivyokuja leo.
Leo siku ya Jumamosi tarehe 3 2024, jimbo la Jang'ombe tuko katika shamra shamra za kusherekea miaka 47 ya kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi, na sisi wana Jang'ombe tumeamua sherehe hizi kusherehekea kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu kwa kuwaletea huduma ya kupima afya bure. Kama mnavyojionea katika viwanja hivi leo kuna huduma ya kupima pressure, huduma ya kupima macho, huduma ya kupima malaria na huduma ya uchangiaji damu. Lengo ni kuhakikisha wananchi wetu wanajua hali zao za afya. Ndugu wanahabari au wananchi, sisi wakati tunaomba ridhaa ya kuchaguliwa katika jimbo hili, moja ya ahadi yetu ilikuwa ni kuhakikisha kila baada ya muda fulani tunafanya clinic kwa ajili ya kuwapima afya wazee wetu, wananchi wetu na wapenzi wa vyama vingine. Na leo tumeenda kuitimiza ahadi ile, kuhakikisha tunawapima afya wananchi katika jimbo letu. Niwashukuru wananchi wa jimbo la Jang'ombe kwa mwitikio mkubwa ambao sisi wenyewe hatujautarajia kwa hali hii. Watu wamehamasika, wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanaunga mkono jitihada hizi. Na huduma hii itaendana na activity mbalimbali. Hili kama bonanza, baadaye itakuwepo na huduma ya ugawaji mitungi ya gesi kwa wajasiriamali. Baadaye tutampokea makamo mwenyekiti wa UWT mama yetu Chatanda, naye atakuja kusemea machache katika bonanza hili. Sisi wananchi wa Jang'ombe tutaendelea kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa utekelezaji wake mkubwa wa ilani ndani ya jimbo la Jang'ombe. Katika utekelezaji wa ilani katika eneo ambalo nalisimamia, eneo la elimu, ameenda kutuheshimisha Mheshimiwa Rais, ameenda kutujengea skuli ya ghorofa, Ameenda kutujengea skuli ya maandalizi mbili ambazo zenye madarasa 10. Amekwenda kufanya ukarabati wa skuli ya maandalizi ya Jang'ombe ya msingi ambayo ni skuli ya kihistoria ambayo ina zaidi ya miaka 60. Leo amekwenda kuifanya ikawa skuli ya kisasa. Tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, imani yake kuwa ametuahidi kutenda kutekelezea utekelezaji katika barabara za ndani. Tunamsubiria kwa hamu, na sisi kama wanajang'ombe ahadi yetu iko pale pale, tutaendelea kumuunga mkono na inshallah 2025 tutakwenda kumchagua tena. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmekuja kutusupport katika tukio hili. Imani yetu kuwa habari hizi zitafika mbali na wananchi baada ya muda miezi 6 au mwakani tutafanya tena huduma hii. Huduma hii leo ni bure. Tunawashukuru wananchi wote kwa kujitokeza na kutuunga mkono. Na kushukuru sana na asante sana. Wito wangu kwa wananchi, kwanza kuhakikisha wawe na utaratibu wa kupima afya mara kwa mara. Sisi kama viongozi tumeileta huduma hii bure, lakini ni jukumu lao pia na wao, kwa sababu kuna serikali yetu imekwenda kujenga vituo mbalimbali vya afya na huduma huko zinatolewa bure. Wawe na utaratibu wa kwenda kutembelea katika hivyo vituo vya afya ili kuhakikisha wanajua hali yao ya afya. Lakini pia wito wangu kwa wananchi, wananchi waendelee kutunga mkono sisi viongozi ambao wametuchagua pamoja na kiongozi wetu Dr. Mama Samia, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, wamunge mkono ili aweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tutimize ahadi zile ambazo tumeziahidi. Imani yetu kwa Mheshimiwa Rais ni kubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa maono ili nchi yetu iweze kupata maendeleo.
Waandaaji wa bonanza la kupima afya, Bakari Hamadi Magarawa ambaye ni meneja mkuu wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, pamoja na Hafidh Abdrahmani Sefu, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, na Abdalla Diwani, mjumbe wa kamati ya siasa ya jimbo la Jang'ombe, na walikuwa na haya kuhusiana na shamra shamra za kutimiza miaka 47 tokea kuzaliwa kwa chama hicho.
Tupo hapa katika jimbo la Jang'ombe, eneo la Matarumbeta, tukiunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo hili. Tunaelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5, lakini wenzetu wa jimbo hili wao wametaka mashirikiano na Wizara ya Afya juu ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi wa jimbo la Jang'ombe. Tupo hapa vitengo zaidi ya vitano. Kuna kitengo cha malaria hapa kinatoa huduma za upimaji wa malaria. Kuna kitengo cha benki ya damu kinatoa huduma za uchangiaji damu kwa hiari. Kuna kitengo cha NCD kinatoa huduma za upimaji na uchunguzi wa magonjwa ya NCD kama kisukari, presha, uzito na kadhalika. Lakini kuna kitengo cha ugonjwa wa ukimwi na TB nacho kinatoa uchunguzi wa magonjwa ya TB. Zoezi hili ni mahususi kwa wananchi wa jimbo hili na wana CCM kwa ujumla. Na mgeni rasmi ndo anaingia kuja kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinafanyika kwa ubora zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba tupo hapa leo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo la Jang'ombe wanaadhimisha kuzaliwa kwa CCM kwa aina yake juu ya kujua afya zao na kutoa huduma bora za afya. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunaamini damu ambazo zinachangiwa hapa zitakwenda kuwasaidia mama zetu wanaojifungua na wagonjwa wengine mbalimbali. Lakini watu watapata kujitambua afya zao, pressure, sukari na mambo mengine.
Leo hii tumefanya maadhimisho ya kuendelea sherehe zetu za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kimetimiza miaka 47 kuzaliwa kwake ndani ya jimbo letu la Jang'ombe, na tumefanya mambo tofauti, lakini kubwa kuliko lote tumefanya uchunguzi wa afya za wananchi wa jimbo la Jang'ombe na jirani wa jimbo hili la Jang'ombe wanaotuzunguka katika eneo hili. Na vipimo tulivyofanya, tumefanya vipimo tofauti ikiwemo pressure, sukari, ikiwemo uchangiaji wa damu kwa wananchi, ikiwepo huduma za kupima malaria, pia ikiwepo uchunguzi wa kifua kikuu pamoja na uchunguzi wa macho. Kiukweli tumefanikiwa kwa asilimia isiyopungua 70 mpaka 80, kwa sababu tumeangalia wananchi na jimbo hili wasiopungua 500, na pia tumeweza kupata damu zisizopungua 21. Pia tumeweza kupunguza TB wananchi wasiopungua 80, waliochunguzwa macho wanafika 150, waliofanya pressure na sukari pamoja na uzito ni 191. Na ambao tumewabaini wenye matatizo mbalimbali tumetoa maelekezo waende katika vituo vya afya ambavyo vyenye huduma hizo zaidi ya hapo. Pia ambao labda tumewabaini wana tatizo la macho, hawa tumetoa ahadi kupitia mbunge na mwakilishi wa jimbo hili kuweza kuwapatia miwani kwa siku mbili tatu zijazo, ambayo itawasaidia katika majukumu yao mbalimbali ndani ya kulijenga taifa hili.
Katika bonanza hilo mambo mbalimbali yamefanyika ikiwemo mchezo wa nage, ugawaji wa majiko ya gesi kwa wajasiriamali pamoja na upimaji wa afya bure kwa wananchi. Nikiripoti kutoka katika kiwanja cha Mwembe Matarumbeta kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.